In search for greener pastures, many Kenyans found themselves detained illegally behind bars in Saudi Arabia jails, famously known as Tarheels in Arabic. This is according to a press release by Haki Africa dated 18th August 2021. The migrant workers are undergoing a huge portion of inhuman treatment, to make it even worse with no help from the Kenyan embassy.
We wish to bring to your attention of over 100 Kenyans who are detained in Saudi Arabian jails, who are undergoing various forms of human rights violations while in custody.
Kelvin Githinji, one of the victims who was repatriated into the country by the help of Haki Africa and his family, paints the entire ordeal as he was jailed despite being proven innocent by the Saudi courts.
Nilienda Saudi Arabia last year March, na nilipofika nilianza kupata mitihani as soon as I got there. Kwanza kabisa mahali nilipofika nilipata ile kampuni iliyonipeleka walinipatia contract ya another company which is an agency, wakiniambia ni sign ile contract nyingine. Katika ile contract nyingine mishahara ilikuwa kwa imepungua, so the guys that I had traveled with wao walisign, mimi nikakataa kusign. So my troubles began around that time. Baadaye katika kipindi hiko cha kuvutana, wenzangu wameanza kazi, mimi nimeachwa nyumbani kwa sababu nimekataa kusign ile contract mpya. Nikatokewa na matatizo ambao nikawa natakana niwe na mdhamini, na mdhamini ni yule mtu aliyenipeleka Saudi Arabia ambayo ni kampuni ya Kako. Nilipokwenda kwa kampuni kuambia kwamba natakana nipate mdhamini, kampuni ikanikatalia ikasema wao sio matajiri wangu. Matajiri wangu sasa ni the new company that they had brought, which is an agency called Muain. So they took me to Muain and let me say I was detained there for around 10 months. Why? Kwa sababu mahali nilipopelekwa ilikuwa siruhusiwi kutoka kwa mlango mpaka nipate escort, na nikinyimwa ruhusa ndio nakaa hata kwenda dukani for 10 months without pay, without anything. Chakula kidogo, hata hospitali hakuna.
What added salt to the wound was the fact that him and 500 others were placed in one cell regardless COVID-19 pandemic.
Kama kupigwa, kutukanwa, kunyimwa chakula, kulazwa chini. Tunawekwa kwa room moja around 500 people. Wale watakaotolewa kwenda kupimwa corona, wakipatikana wana corona wanaregeshwa hapo hapo katika the same room mukae nao. So tuwakaa na watu ambao wako na corona and there is no medication that you are given.
Githinji says their efforts to reach the relevant authority for legal assistance fell on deaf ears, hence urges the government to intervene.
Naomba kwa serikali yote, wale wa Kenya wako kule ambao nimewaacha wako hali mbaya sana, hawashughulikiwi, embassy haishughulikiwi, haiwashughulikii. Tunaomba, mimi kama shahidi ambao nimetoka hapo, naomba kwamba iwasaidie waweze kurudi nyumbani kwa familia zao. Sio wote ambao wako pale tutasema wana makosa. I am one. Mimi niko tayari kutoa ushahidi mahali popote, sina makosa yoyote yoyote, na ninapaka court papers kusema kwamba nimeshinda kesi na sifai kushikwa. Yet I'm here na nilishikwa na I served 4 months. Half of the cases that end up in jail can be solved through diplomacy by our embassy, just like the rest of the other embassies venye tunaona wakisolve. Lakini utapata our embassy haitaki kutushughulikia, so I don't know what the problem is. Kwa hivyo naomba serikali yoyote yule ambao anaona hii video ya leo kwamba aweze kutusaidia. Embassy staff kule ikiwa watabadilishwa itakuwa ni vizuri zaidi. Ikiwa kutawekwa human rights attaches katika hizi embassies zetu ambazo ziko abroad, unaona pia litakuwa ni jambo ambalo kidogo litawakeep wale watu in check. Saudi Arabia, the foreign exchange, pesa zinazotoka kule na hapa, it's a lot of money. Wale wa Kenya wako kule hardworking, they are bringing a lot of money to this country, unaona, in terms of foreign exchange. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo pia naomba serikali wachukulie serious, those people deserve to be treated with dignity. Naona na embassy yetu iko kule ndio itusaidie. Sasa ikiwa sisi hatutasaidiwa na embassy, basi tumekuja leo kulilia serikali ili serikali yetu sisi itusaidie. I'm home. Mimi niko Kenya. Kwa hivyo mimi nalilia kwa serikali ya Kenya kwa sababu mimi ni Mkenya. Inisaidie mimi nipate kulipwa haki yangu, pesa zangu nilizodhulumiwa, na iwasaidie wenzangu wale ambao wako jela, nimewaacha hali mbaya, wazee wa miaka 60 mpaka vijana kama mimi.
Whereas the leader of the community states in the Middle East, there is a need for Kenyans to be employed in the embassy instead of other nationalities.
Tunaomba serikali iwapeleke watu ambao kwamba wanaweza kuifanya ile kazi katika embassy, ambao kwamba wajua lugha za kule. Mbali na kujua lugha za kule, wawe ni watu ambao wanajua matatizo. Tunajua mpaka katika embassy ya Kenya kuna wafanyikazi ambao kwamba si wa Kenya. Kwa nini wasichukuliwe wale wale ambao wa Kenya ambao wanajua hizo lugha? Wachukuliwe watu kutoka Ghana, Uganda, nchi nyingine, wakati wa Kenya wako ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi katika ofisi ya embassy. Jamani, twaiomba serikali ya Kenya, mateso yamezidi, Wakenya wanaumia. Tunaomba serikali, kama si serikali itatusaidia hawa watoto wetu warudi, ni nani tuende tukamlilie? Twaomba jamani.
With the rate of cases of mistreatment in Saudi Arabia, Haki Africa laid their recommendations to expand their organization to follow up the cases of migrant workers, aired the Rapid Response Officer.
We also wish to note that Haki Africa will be seeking expansion of the organization in Saudi Arabia to follow up on the migrant workers' cases.
Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza in Mombasa County.